Kwetu sisi tunaona kama ni taarifa ya matumaini zaidi kwa sababu tulipeleka barua yetu ombi kupitia kwa mzazi wetu ama mlezi wetu katika mpira wa miguu yani TFF kuomba kuahirishwa huo mchezo. Kwa hiyo kilichoonekana hapo, inaonekana kwamba mchezo bado upo, hivyo tunachohitaji ni labda kusikia tu ile taarifa rasmi ambayo itatoa maelekezo mengine. Kama mchezo upo, basi utakuwa wapi na siku gani, na tukiipata tu tutawajulisha Watanzania kwamba nini ambacho CAF wao wameamua kuhusiana na huo mchezo. Sisi kwetu ni faraja kwa sababu ukimya pia ambao ulitawala kusubiria majibu ya CAF pia tulikuwa tunapata wakati mgumu, tunawajibu nini watu, kwa sababu kila dakika waandishi na wananchi na wapenzi wa soka walikuwa wanatamani kujua hatima ya timu ya Biashara katika michuano ya CAF Confederation Cup ikoje, lakini taarifa hii ya leo naona kidogo inatoa mwanga, inatoa matumaini kwamba mambo yatakuwa mazuri. Kwa hiyo tusubirie taarifa rasmi, basi tutawajuza. Kuhusu maandalizi, sisi tuko vizuri, na kama unavyojua, baada ya kutoka Dar es Salaam ile kushindwa kusafiri kwenda kule Libya, basi tuliendelea na maandalizi kwa ajili ya mchezo wa ligi kuu ya NBC Premier League dhidi ya Tanzania Prison ambao utachezwa hapo kesho katika dimba la Nelson Mandela hapa Sumbawanga. Kwa hiyo timu iko Sumbawanga inaendelea na mazoezi na naamini kabisa Prison wanaweza wakawa ni sehemu ya maandalizi yetu kuelekea katika mchezo huo, kama utakuwepo, kama CAF watatupa taarifa rasmi ya sisi kuendelea na mchezo.